UJASIRI Uliowawezesha Watu Wengi Kupita MAGUMU na KUSHINDA. Hata wewe unaweza kuujenga ujasiri huu. Binti mmoja aliyekuwa amesoma na kumaliza chuo kikuu kwa ufaulu mzuri alikwenda katika kampuni moja kuomba kazi. Baada ya muda kidogo, mkurugenzi alimwita ili kuzungumza naye zaidi, akimwambia kazi atapata tena vizuri, lakini kwa sharti la kushiriki naye ngono. Ndipo binti yule akahuzunika sana, akarudi nyumbani akiwa ni mwenye huzuni, hasa anapoifikiria familia yake inayotaabika kwa ugumu wa maisha. Lakini kwa sababu alijua suala lile kwa hakika ni kinyume na mapenzi ya Mungu, binti yule aliamua kuwa atakuwa mwaminifu kwa Mungu bila hata kujali kuwa ataikosa kazi. Hata hivyo, ni kweli aliikosa kazi ile, na watu wengi wakamcheka wakimwona ni mjinga anayechezea bahati. Lakini baada ya muda Mungu alimfungulia njia. Huyu binti akajiajiri na kuwa na mafanikio makubwa sana. Nikakumbuka Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Basi hata wewe uwe mvumilivu. Usiutupe ujasiri huu kwa kuwa una thamani kubwa na una thawabu baada ya saburi. Unahitaji kuwa na saburi. Naam, hata kama kisu kinawekwa shingoni, kama usiutupe ujasiri huu ambao Mtume Paulo anauelezea katika kitabu cha Waebrania 10 kuanzia mstari wa 35 hadi 38. Ndiyo, Mtume Paulo anasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Lakini ili kuelewa vizuri ni ujasiri gani anaozungumzia na unaozungumziwa hapa na Mtume Paulo, hapana budi kurudi nyuma kuanzia fungu la 32 hadi 34. Hapo imetajwa hali ya kiroho ya Waebrania. Naam, mara baada ya kuelewa kuhusiana na Yesu na wokovu ulioko kwake, Waebrania walimwamini. Na kwa sababu hiyo, kama matokeo, wakawa tayari kuvumilia dhiki na taabu mbalimbali zilizokuja, na hata wakawa tayari kushirikiana na wale waliopitia dhiki hizo kuwatia moyo na kuwasaidia pia. Oh, ni upendo wa namna gani! Upendo wa ajabu kiasi gani waliokuwa nao! Na si hivyo tu, hata macho yao hayakukazwa kwenye mambo ya ulimwengu huu, bali kwenye yale mambo ya milele. Nao wakawa wenye tabia ya kutoa kwa ajili ya wahitaji na maskini. Hakika upendo wao ulikuwa mkuu. Huo ndio ujasiri wa mwanzo, ujasiri wa kusimama na Mungu mahali popote na katika kutenda mapenzi yake pekee. Kuliko kumkosea Mungu, waliona ni vema kupitia dhiki na kutumaini kwenye vile vya milele. Hivyo Paulo anawatia moyo wasiuache huo ujasiri, kwani sio bure, una thamani na una thawabu. Na huu ni ujumbe wa kufaa sana hata kwa watu waaminifu leo duniani. Lakini vile vile unatoa wito kwa wale wasio waaminifu ama wanaopunguza na wanaojaribiwa kupunguza viwango vya uaminifu, unawatolea wito wa kuwa waaminifu tena. Hebu huu ujumbe ukutie nguvu wewe mwanachuo unayepitia ugumu, hali ya uchumi ngumu, ukutie nguvu kwamba uendelee kuwa mwaminifu kwa Mungu. Tafadhali usisikilize sauti za watu wanaokuambia ucheze michezo ya kubahatisha. Usisikilize wanaokuambia sasa nenda kajiuze upate pesa.
Wanaokushinikiza na hata kukukejeli kwa uaminifu wako kwa Mungu wa kutulizia ngono, hebu usimsikilize hata mmoja. Hebu ujumbe huu ukutie moyo wewe baba ambaye unapitia ugumu na kwa sababu hiyo unashawishika kwenda kuiba au hata kuua, ukutie moyo na nguvu usifanye hivyo. Hebu ukutie moyo wewe ambaye kwa ugumu wa maisha umeamua kuuza mwili wako, umeamua kupiga kampeni za kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja, umeamua kusimama kwa ajili ya kutetea uchafu na uovu kwa sababu ya mkate. Acha mambo hayo yasiyompendeza Mungu. Nenda kwa Mungu utubu, naye atakusamehe kabisa, atakuosha na kukutakasa kwa damu ya Yesu. Atakufanya mwana wake na atakupa uwezo wa kwenda katika mapenzi yake. Hebu mkumbuke kijana Yusufu, hakuutupa ujasiri wake wa kusimama na Mungu na kuzishika amri zake. Hata pale mke wa Potifa alipotaka azini naye, kijana aliazimu kwamba atakuwa mwaminifu, na kwa namna yoyote, kwa hali iwayo yote, aliazimu hatauacha uaminifu na kuwa tayari kumvunjia Mungu heshima. Tena hebu huyu ni Yusufu, kisa chake kinavutia sana. Hebu wakumbuke pia vijana watatu wa Kiebrania, Mishaeli, Hanania na Azaria, kwamba hawakukubali kuisujudia sanamu na miungu ya Babeli, kwani yupo Mungu aliye hai wa kweli, muumbaji na mtawala astahilie kuabudiwa na viumbe vyote. Hebu ukutie moyo kudumu kusimama kwa Mungu na kwenye maagizo yake, hata kama kwa tendo hilo itakubidi kushinda njaa, kuchapwa viboko, kufukuzwa shule, kufa, kutengwa na rafiki, au kwa namna yoyote itakavyokuwa. Wale vijana walikuwa tayari hata kufa kuliko kumkosea Mungu. Hakika Mungu anajivunia watu waaminifu kama hao. Hebu na wewe kwa hali yoyote usiutupe uaminifu wako kwa Mungu. Peleka ibada yako kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wala sio kwingineko. Peleka shida zako kwake, wala sio kwa waganga na wapiga ramli. Inua maombi yako kwake kila wakati kupitia kwa Kristo, wala sio kupitia wanadamu, kwamba ni walio hai ama waliokufa. Huko ni kupoteza muda na kufanya kazi bure. Tegemea ulinzi wake, na hiyo ni kwa imani kwake, wala sio ilizi zinazotulinda. Mwendee kwa haki ya Kristo, wala sio haki yako kwa wakati wowote. Nafanya hivyo daima, kama usichoke. Hebu endeleza ujasiri wako kwa Mungu wa imani ya kweli kama Ibrahimu, uaminifu kama Yusufu, utii kama Elisha, unyenyekevu kama Danieli, bidii kwa utume kama Mtume Paulo, upendo kama mitume wa Kristo kanisa la mwanzoni hili, kumcha Mungu kama Ayubu na uelekevu wa moyo pia, kumtegemea Mungu kama Daudi, maombi kama Nehemia, upole na upendo kama wa Musa na Kristo, wema kama wa Thabita yule mama, ukarimu kama Kornelio mtu wa mataifa. Naam, endeleza ujasiri wako wala usichoke. Ujasiri katika mema, haki na upendo, hebu uendeleze. Usiruhusu ufe, usiruhusu kuchoka, usiruhusu kukata tamaa wala kukatishwa tamaa. Usiruhusu maumivu Kuamua mwisho wa ujasiri wako kwa Mungu katika yale mema. Endelea kumtazama Mungu, utapata nguvu za kuwa jasiri kwa namna yoyote na kwa hali yoyote. Usikubali upendo wako kupoa na imani yako kwa Mungu wako kufa. Vumilia magumu, ugumu na changamoto kwa neema ya Kristo, ewe askari mwema wa Kristo. Kama ukimtazama Yesu utashinda. Endelea kumtazama, utapata nguvu zaidi. Unapohisi kuchoka, mtazame Yesu nawe utapata nguvu. Ni yeye akuitaye njoo. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo yenu, nami nitawapumzisha. Nenda kwake. Endelea kuvumilia kwa neema ya Kristo. Vishinde vikwazo. Kumbuka shida ni za kitambo, lakini raha ni ya milele. Basi raha inawangojea washindi. Hebu tujitahidi tuwe miongoni mwa washindi. Ni kwa sababu hiyo Paulo anaendelea kusema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Paulo ameendelea katika Waebrania 10:37 hadi 38. Bado kitambo kidogo, mtu wa Mungu, endelea kuikaza imani yako kwa Mungu. Ewe mwenye haki wa Mungu, usiutupe ujasiri wako, usiitupe imani yako, usitupe na wala usiache, kwani ni kwa imani utaishi na pia utashinda, wala sio kwa kuona au kwa miujiza. Hata kama utamwita Mungu naye ataonekana kunyamaza katikati ya shida zako, usilegeze imani yako kwake. Ndivyo alivyosema akina Shadrach, hata kama hatatuokoa na moto wako, e mfalme, bado yeye ni Mungu, nasi tutabaki kumtegemea. Rafiki, usiutupe ujasiri wako katika imani na upendo wako kwa Mungu. Usiache kwenda kwa Mungu kwa sababu ya magumu yanayokuandama. Inuka, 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 kwa maana upendo wa wengi utapoa, lakini wa watu wa Mungu utadumu kukua. Hebu usiache upendo wako kwa Mungu na wanadamu kufa kwa sababu yoyote ile. Hata kama ugumu unakuzidia, hali inakuwa mbaya, endeleza upendo wako na dhihirisha wema wa Mungu kwa maisha yako ya upendo na kujali. Usirizie ubinafsi, kiburi wala uchoyo. Japo ugumu na dhiki vizidi, dumu kuwa tajiri katika wema na kusaidia wote walio na uhitaji na maskini. Hiyo ndiyo ilikuwa sifa ya watu wa Korinto. Mungu hupendezwa na moyo wa ukarimu na upendo. Hebu usiutupe ujasiri wako, usiutupe ujasiri wako kamwe. Mungu anasema kile kinachompendeza katika saumu ni hiki. Anasema kwamba ni kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, kuvunja kila nira, kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umvike nguo aliye uchi pale umwonapo. Usijifiche na ndugu zako, mtu mwenye damu moja nawe. Na hapo ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Yako mengi, ahadi ni kubwa. Isaya 58:6 hadi 12 imeelezwa kwa mapana sana. Mtu wa Mungu, nikutie moyo. Bwana anapenda uendeleze ujasiri wako katika upendo, imani, wema, uaminifu. Basi usiutupe ujasiri wako katika yale mema yanayomtukuza Mungu. Yatende yawapo katika, yanapokuwa katika uwezo wako wa kuyatenda, hebu yatende. Usisikilize maneno ya watu ya kukatisha tamaa, kwa maana ni mengi sana. Tena usiruhusu hofu na mashaka ya watu kuharibu imani, wema na upendo wako. Usiuache uaminifu wako kwa Mungu katika kumrudishia na kumtolea zaka na sadaka, kwa kuwa haujaona ongezeko baada ya kutoa. Anapokubariki ama asipokubariki, unapoona ongezeko ama usipoona ongezeko, endelea kufanya kile ambacho ameagiza. Usiache kuifanya kazi ya Mungu na kutumika shambani mwake kwa kuwa hujaona faida yoyote zaidi ya kuwa na muda mchache wa kufanya shughuli zako. Hebu usiache bado. Usiache kusaidia kwa kuhofia utaishiwa. Kumbuka Mungu hutupatia ili tuwe mbaraka kwa wahitaji na kwa kila kazi, na tuzidi sana katika kila tendo jema. Usiache wema kwa sababu binadamu wamekuwa wabaya. Angalia tu neno la Mungu na udumu kulitii. Amesema utende wema, endelea kuutenda wema. Mwangalie Mungu, utapata nguvu. Rafiki, mwamini Mungu, simama na Mungu, simama katika ahadi zake na kudumu kulitii neno lake kila wakati na kwa kila hali. Hata kama huoni matokeo mazuri, endelea kusimama na Mungu. Usipoteze huo ujasiri kwa Mungu. Naam, hiyo ni imani. Usiitupe imani yako kwa Mungu na neno lake. Endelea kuwa mwaminifu ukingojea wakati wa Mungu. Kumbuka ni swala tu la muda. Wakati ukifika, nawe utafurahia. Endelea kuwa mwaminifu ukingojea muda. Usichoke, usiache. Usiutupe ujasiri wako kutokana na ugumu unaokukumba, kwani Mungu aliyesema uwe mwaminifu hata kufa ni yule yule jana, leo, hata milele. Anakutaka uwe mwaminifu hata kufa, wala sio hadi shida na ugumu utakapokoma. Yaani maana yake hata kama havitakoma, Mungu anakutaka uwe mwaminifu tu siku zote, kwamba vinakoma au havikomi, unaendelea kusimama na yeye na kusimama kwa ajili yake. Neno lake ni lile lile na kilichoandikwa hakitabadilika. Kitapaswa kila siku kutupa mwongozo. Kata rufaa kwenye kumwamini Mungu na kusimama katika neno la Mungu pekee. Naam, si kwa watu wala kwenye hadithi na mapokeo. Kata rufaa kwenye neno la Mungu. Hivyo kata rufaa kwenye neno la Mungu. Hadithi na mapokeo vitapelekea tu kutupatia ujasiri, kuutupa ujasiri wako kwa Mungu, kwani vitakuongoza nje ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu uko msimamo thabiti kuhusiana na ujasiri wetu kwa Mungu.
Imani ndogo kabisa inainuliwa na Mungu anaendelea kutukuzwa. Usiutupe ujasiri wako kwa Mungu. Usiutupe ujasiri wako katika kumwamini na kumtumaini. Naam, usiutupe na wala usianze wala kwenda popote na kwa chochote bila kibali chake. Ndiyo, hata kama kwa wengi haileti mantiki, usifanye hivyo. Hakikisha unapata kibali kwanza. Hata kama wanakupinga kwa kumtanguliza Mungu, hebu usiache, usiutupe ujasiri wako kwa Mungu. Lakini upo wakati Mungu anaonekana kunyamaza kiasi kuwa unajaribiwa kuona njia zake hazifai tena. Unajaribiwa kumwacha na kutafuta auheni katika njia za binadamu. Naam, hapo unautupa ujasiri wako kwa Mungu. Lakini neno la Mungu ni dhahiri likisema kuwa mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Ni Mithali 3:5 na 6. Hebu usiutupe ujasiri wako kwa Mungu. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza na kila kitu maishani mwako mfanye kuwa ni yeye. Na kama Daudi asemavyo katika Zaburi ya 121, nawe sema pamoja naye kila wakati na mbele ya kila ugumu. Sema naye maneno haya: nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8, lakini huo tumekomea mstari wa 4. Zaburi nzuri sana. Rafiki, usiutupe ujasiri wako kwa Mungu. Shida zimekuandama, njia mbele yako imefunga, endelea kusimama na Mungu. Kumbuka, ugumu wote unaopitia na uelewa, na kama ameruhusu, ameuona uwezo wako wa kustahimili. Usimwangushe Mungu wako katika hilo. Ni swala la wakati, ukifika atakupigania. Uwe na ujasiri kwa Mungu wako. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Hii ni AwuuTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare. Mungu akubariki.